Kuitwa kwa mchezaji wa taifa, mchezaji kama Simon Msuva, si wenyewe nimetufurahisha sana kwa sababu Msuva ana mchango mkubwa sana kwenye timu yetu ya taifa. Maana hata juzi juzi wakati tunacheza juzi, upatikanaji wa magoli ulikuwa ni haba, lakini kwa sababu leo ameitwa Msuva kama Msuva, Msuva mtu mzuri sana.
Hizi mechi mbili ambazo tunakwenda kucheza, tufanye nini ili tuweze kufuzu?
Tunashinda hizi, tunafuzu, Mungu yupo. Tufanye kama hivyo, wazoefu kama hivyo wameitwa Msuva kama hivyo, kaka yetu Samatta sijui kaitwa na kama yupo, basi yule atakuwa kama viongozi.
Tukizungumzia kuhusu mchezo wa Tanzania na Ethiopia, ni mchezo ambao ni mgumu kwetu sisi kwa sababu tunahitaji kushinda. Tusiposhinda tunapoteza matumaini ya asili, yani kiuhalisia, kwa sababu kumfunga Equatorial Guinea saizi anaonekana amejipanga zaidi kuliko sisi. Na kiuhalisia kutokana na sisi kila siku kikosi kinapanguka, wanapanga hivi, wanapanga hivi, umeona wachezaji wetu hawana consistency. Kwa hiyo tunakosa ile imani kwa ujumla kwamba tuna uhakika wa kushinda au hatuwezi kushinda. Kiukweli bado matumaini yetu bado yako 50 kwa 50, kama tunaweza tukashinda au hatuwezi kushinda. Ila tunahitaji tu leo tuweke nguvu kubwa sana kwa Ethiopia. Tukishamfunga Ethiopia, ina maana Equatorial Guinea atakuja akiwa na fairness. Akishakuwa na hofu kwamba lote linaweza likatokea, hata tukipata sare itatusaidia. Ila tukishindwa hapo basi.
Kwa ushauri wako kwa benchi la ufundi ni upi? Wafanye nini ili tuweze kuwafunga Ethiopia?
Mi naona wapange wale wachezaji ambao wako bora, ambao wanaweza kujituma, ambao wanaweza kupigania taifa, ambao wana uchungu na timu, kwa sababu waweke mapenzi pembeni, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wengine wanapangwa kutokana na labda na kufahamiana, lakini kuna wengine unaona kabisa huyu bwana kiwango kimeshuka, au labda huyu bwana sio mpambanaji, alafu bado unakuta anamaliza dakika 90. Hiyo kweli inakuwa inafanya inanyong'onyesha, yani inawatia hasira hata watu wengine, japo hawawezi kusema, lakini unaona kabisa huyu bwana kachoka. Pale panapohitajika kufanya hesabu afanye hesabu, pale panapohitajika kujituma wachezaji wenyewe binafsi wajitume.